Flow.
Yo yo yo.
Inakuwaje?
Safi kabisa bro.
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Hongera sana mzee wangu, movement zinaenda poa.
Asante sana bro, nashukuru Mungu.
Mara mwisho naye kukutana na wewe bado ulikuwa unasoma. Sasa hivi vipi, tumefikia wapi?
Mimi nilimaliza form 4 muda tu.
Okay.
2021.
Baada ya hapo sitaki tena shule mimi ya nini?
Hapana, sio kwamba elimu tunaitupa, lakini unajua mimi napenda sana mziki, alafu mziki ndo kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo naamini nilifaulu fresh, kwa hiyo nitakuja kuendelea baadaye kusoma, kusomea zaidi, kwa sababu mimi na mpango kuja kusomea huu mziki, kwa sababu mziki ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi
Unajua mziki ni kimataifa sasa hivi ujue. Mu atapewa mchongo sasa hivi wa kimataifa.
ndio.
Ataweza kuongea Kiingereza huko anakwenda?
Kiingereza fresh bro kinapanda.
Okay.
Mungu ana bless. Mimi nimesoma fresh kuanzia form 1 hadi form 4, kuanzia A. Nimesoma fresh Kiingereza fresh.
Sio shule za Kayumba zile.
Kiingereza mimi sekondari nilisoma shule ya vipaji. Kuna shule nilisoma shule ya vipaji.
Okay. Hapo na kazi mpya umefanya na platform, lakini niseme wewe ni msanii mdogo ambaye una bahati sana kufanya kazi na wasanii wakubwa. Hiyo bahati iko vipi?
Yeah.
Ni kwamba wakikuona mdogo bado unapambana ndo wanasema yes, acha nifanye kazi na wewe, ama kuna nani ambaye anakushika mkono?
Mi talent yangu inanisaidia kwa sababu wakiona na uwezo, kwa sababu mtu hawezi kufanya nyimbo collaboration na msanii ambaye anaamini kwamba haitoenda popote wala hana talent yoyote. Kwa hiyo naamini mimi talent yangu inawavutia watu na msimamo wangu kwenye kazi, napenda sana kazi yangu, najituma.
Okay.
Yeah, ndio kitu ambacho kinawavutia sana watu.
Okay.
Yeah.
DM zinacheza sana sasa hivi nasikia hizo mambo.
DM, yeah, DM fresh.
Okay.
DM fresh.
Okay. Sawa, mara mwisho nakutana na wewe ulikuwa kwenye harakati pia za yani una kwenye show kali una yani za wakubwa wakubwa na kuwepo.
Yeah.
Show ni za bure unafanya mpaka sasa hivi.
No, mi nafanya show za hela. Fresh, nafanya show za hela.
Mua analipo kama shilingi ngapi?
Sita kusema, lakini nafanya show nalipwa fresh.
Pesa ya maana yani.
Pia ni pesa ambayo imenyooka, nafanya fresh.
Okay.
Tofauti na mwanzo. Unajua kipindi kile mimi nilikuwa shule. Mimi sasa hivi nafanya muziki kama biashara, watu wanajua kabisa Mu akiitwa sehemu fulani lazima alipwe hela. Kwa hiyo na mimi mwenyewe pia nina uongozi kwamba sina mamlaka kusema kwamba unanipigia wewe kama wewe labda unipe show, hapana. Kuna watu lazima wapitishe swala langu kwamba Mu ataperform kwa hela hiyo, afu then mimi mwenyewe ndo nitaperform.
Okay. Okay. Kuna ukaribu ambao nauona sasa hivi. Inabidi nikuulize. Inawezekana siku za mbeleni kidogo nikakuona umesainiwa na Abbah Music kwa sababu nakuona upo karibu na platform hivyo.
Ikitokea pia ni kheri kwa sababu Aba ni mtu ambaye mimi ana support pia, kwa sababu mimi bila wao ile project pia singetoka, kwa sababu wao ndo wameipitisha ikatoka. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, ni watu muhimu sana, wananisupport vizuri na washukuru sana. Na Aba pia ni mtu poa sana.
Okay. Aslay miaka ya nyuma kidogo wakati alipotoa ngoma yake ya kwanza kabisa naenda kusema kwa mama ile ilitrend sana. Baada ya hapo alitoa ngoma ya pili ambayo alizungumzia mapenzi.
Yeah.
Akapigwa stop. Bana wewe bado mdogo, tumia mapenzi, tulia soma. Unajua zile.
Yeah.
Mu tukikuangalia hivi ni wanakuona ni mdogo kabisa.
Ndio.
U deserve kuimba mapenzi.
Yeah.
Inakuwaje?
Mi sio mdogo. Unajua ndio maana mimi nilivyomalizaga shule, unajua mimi sio naenda 18. Unajua mimi ni shafikisha miaka 18 nishapita.
Sema miaka yako, usiogope.
Mimi naelekea 19 sasa hivi.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi mwanzo nilifanyaga nyimbo ya dada ile, kwa sababu katika maisha lazima upitie step bro, huwezi kurupuka ukaanza tu niko shule tunafanya ngoma za mapenzi. Kwa hiyo sasa hivi na deserve kufanya ngoma za nanio za mapenzi, ndio maana nafanya. Kwa hiyo sio kwamba Mu ni mdogo kwamba eti Mu labda ni ana miaka 17, hapana, Mu ni mtu mzima bwana. Kwa hiyo lazima niwaburudishe watu. Hata kama mimi sijatendwa, lakini msanii ni kitu ambacho, msanii ni mtu ambaye anafikisha ujumbe kwa watu. Hata wewe ukisikia kitu kinakugusa, ndio maana halisi ya msanii.
Okay. Okay.
Yeah.
Dada zetu vipi wanakudm huko wanataka nini?
Sasa kusema uongo, DM wana DM fresh, wengine wanasema nakupenda nini zile. Oh.
Wanakutongoze.
Hapana, ni mashabiki wanasupport muziki.
Ila wapo serious ambao wanakutongoza.
Unajua mimi mara nyingi sana mimi si nikijibugi DM, mtu labda akiniambia Mu nakukubali nakupenda sana, kwa sababu mimi lazima nimchukulie yule ni shabiki yangu, mpaka amenifuata ameniambia hivyo, hiyo ni love. Kwa hiyo siwezi kumjibu ovyo wala nini. Kwa hiyo mimi siwezi kusema labda ananitaka, lakini najua kabisa ana upendo na mimi. Yeah.
Umechukuliaje?
Kweli mimi najua kabisa ni upendo, mpaka amenitafuta ameniambia hivyo ni upendo. Yeah, bro.
Okay.
Ndio.
Ya kuna namna fulani hivi inatokea labda kuna sehemu unashindwa kuingia kwa sababu ya muonekano wako.
Yani kwamba kisanii hivi nini labda.
Sio kisanii, yani kuna sehemu tu ni kwamba anazuia, no wewe usiingie. Achana kama una muonekano wa kisanii hivi.
Kwa zamani ilikuwaga ni nanio, ni ngumu kuingia sehemu. Unaweza ukafika sehemu ukaambia mimi na miaka 18, muda kidogo.
Kama sehemu gani?
Unaweza ukaingia labda kwenye event labda ambazo zinaruhusu labda watu waingie. Kwa hiyo ilikuwaga mimi labda event zile labda kubwa nini zile nakuwaga ni usiku. Mbona huyu mdogo? Lakini kwa sasa hivi mimi hainizuii, naingia fresh tu.
Okay.
Yeah.
Ila ushawahi kuzuiwa, nikumbushe kama ushawahi.
Nishawahi kuzuiliwa mimi. Nakumbuka nishawahi kuzuiliwa.
Okay.
Kama bwana mdogo, nikakubali tu nikarudi zangu kulala. Kwa sababu nilikuwa siendi kuperform. Yeah.
Okay.
Ndio.
Sawa, nikitazama kwenye YouTube channel yako pale, naangalia ngoma ambayo umefanya na Jinako, inafuata Baraka the Prince na Platform.
Yeah.
Watu wazito sana. Hujawaza kutuletea EP kwa sababu naona unaachia tu ngoma.
Wategemee mazuri kutoka kwangu kwa sababu mashabiki sasa hivi wanataka burudani, niwaoneshe uwezo. Kwa hiyo wategemee huu mwaka ukipinduka MUH FLOW itakuwa amewachia EP nzito sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wategemee mazuri, EP inakuja, ila kwa sasa hivi tawachia ngoma kali, ngoma juu ya ngoma. Kwa hiyo wategemee mazuri kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Sasa ni kipimo kipi ambacho unakitafutaga wewe ama kukifuatilia uweze kujua kama watu wanakufuatilia? Ni kipimo gani kwako?
Kipimo kikubwa ni kama hivyo na wewe. Yaani kipimo kikubwa ambacho mimi kimenisurprise nikaona kabisa kweli hapa mimi watu wamenipokea vizuri. Baada ya ngoma yangu kuachia hii na Platform, ni ngoma ambayo ya kwanza kabisa mimi kuingia training. Katika training kwa ni kitu ambacho mimi niliona kwamba kweli nafanya kitu na kinaonekana na watu wanakisupport.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye mabasi mtu anakutumia message, bwana mimi naenda Arusha, nimekutana na ngoma yako kwenye basi bwana. Nimekaa sehemu fulani nasikia hivi, na ngoma paka ikafikia trending mpaka nafasi ya 19.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho
Au hisi kama tag la Platform ndio limefanya hivyo?
mziki mzuri, mziki mzuri. Yeah, mziki mzuri umehusika kwa sababu hii nyimbo ni nyimbo ambayo watu wameipenda, imewagusa watu wote. Sababu nyimbo ambayo ni nyimbo yangu ya kwanza kuzungumzia mapenzi.
Okay.
Kwa upande wangu ni nyimbo nzuri na bro Platform pia ametisha sana.
Okay.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana.
Sawa, sasa bado sijaenda, umeniambia baada ya wewe kutoa kazi mpya na Platform ndo watu wanao ukatrend, watu wanakufuatilia.
Yeah.
Bado kuna nyingine ile watu wakujue zaidi, nataka nikushauri hiyo kitu. Uko tayari nikushauri? Nikushauri namna ya kujulikana, yani kwamba watu, yani kwamba ujue kwamba watu wananijua bana.
Tutashauriana.
Nikushauri.
Yaani kwamba watu wananijua, nijue kwamba watu wananijua.
Kama ujue kwamba hapa stage hii hapa wananijua bana.
Wao wananijua, tutashauriana.
Naanza hiyo kushauri. Pana dada mshikaji wangu.
Sasa hiyo mbaya hiyo. Kwamba yani kwamba inakaje vile
Yaani kama ingia kwenye daraka, usikia tukigeuka MUH FLOW tayari umeenda mjini.
Muflo.
Hujawaza kitu.
Sasa hiyo
Alikiba ashafanyaga hiyo kitu, akaingia tu surprise.
unajua sisi kwa sisi wasanii bwana, kuna mtu lazima ujione kwamba kweli wao wananijua. Unajua ile kwamba najulikana, lakini kupanda kwenye daladala bwana, watu wanaweza wakakuambia bwana Mu, lakini mtu akasema kwa nini amepanda kwenye daladala, imekuwaje? Kwa upande mwingine unasema umepigwa, umechopa clip bwana, msanii gani huko kwenye daladala? Kwa hiyo kipimo kibaya sana hiki.
Okay. Sawa, kazi yetu mpya iko mjini.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ni time ya kuzungumza na mashabiki zako, waambie wategemee nini pia.
Kazi yangu mpya ya Y ambayo nimefanya na Platform imetoka sasa hivi, video na audio inapatikana. Ukiandika MUH FLOW featuring Platform Y unaipata, na katika digital platform zote audio pia unaipata. Subscribe my YouTube channel yangu MUH FLOW, wategemee mazuri. Baada ya ngoma hii kuna ngoma kali nyingine zinakuja, nawapenda sana, wanisupport mashabiki.
Okay.
Yeah.
Hivi una wish siku moja kuja kuchukua star yeyote wa kike mkubwa Tanzania kumweka kwenye video yako? Ni yupi huyo?
Yani na wish sana, sana tena sana. Natamani sana
Okay, nani? Kama kwenye video yako unajiona yes.
yani kwamba hii kitu kitaenda.
Sio kwamba iende, lakini unasema kwenye video yangu mimi akae yule.
Yani video vixen ya kama modo yani.
Yeah.
Natamani sana, natamani sana. Kwa sababu hata mimi video yangu ya Madam nilitamani sana akae Lulu Diva, lakini ilishindikana na yeye mambo yake.
Changa nyingi.
Lakini nilitamani sana. Kwa hiyo na wish sana kufanya nao kazi kwa sababu wao pia wana ukubwa wao pia.
Okay.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Fresh mwanangu. Mafanikio nayaona makubwa sana kwako.
Yeah.
Kingine ambacho juzi kati nimekutana nacho nikasema yes, tukiachana na mashabiki kufuatilia wewe, hata wasanii pia wanakufuatilia. Ulijisikiaje baada ya kupokea ile tag kwa Joh Makini kwamba MUH FLOW ni moja ya marapa ambao wanawakubali?
Ni kitu ambacho ni kilinijenga bro, kwa sababu yule ni faza Yule ni mkubwa kwenye mziki. Kwa kama mimi mwenyewe kile ni surprise kwa sababu mimi sikuamini, kwa sababu sikuwahi na mazoeano. Sikuwahi kuwa na mazoeano na Joh Makini.
Okay.
Kwa hiyo nilipoonaga ile clip nilifurahi na ilinijenga kwa sababu ni mtu ambaye ameona talent yangu, afu akaifuatilia, afu akaja akanipa mrejesho. Kwa ni kitu ambacho ni kizuri, tena akakiongea kwenye kamera. Kwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana na mimi mwenyewe kimenifurahisha na nilimcheki.
Okay.
Akaniambia tutameet, kanapenda jinsi ambavyo unafanya, nipambane nisikate tamaa.
Hapo natafuta collab sasa.
Collab kama vizuri tunatisha.
Nakujua kaka. Hakika ovyo tu kashapitiwa na MuhFlow. Okay.
Noma sana.
Sasa lakini ushe kumcheki before ya kwa hiyo kutaja kwenye interview yake?
Yaani before, yani kipindi niko shule mimi nishai kumDM. Yaani huwezi amini na DM yangu 2018. Yaani niko hakuwahi kujibu.
Akajibu vipi? Okay.
Yaani na DM 2018 ni mDM, shikamoo, nakukubali sana, natamani sana mimi nifanye nyimbo na wewe unisapoti, lakini hakuwahi kuiona.
Okay. Okay.
Kwa 2023 nilipokuja kuona ile amenitaja, kwa nikaona kweli katika kitu ambacho nakipenda ukipambanie lazima kitimie tu. Na kila kitu ni muda.
Okay. Okay.
Yeah.
Bana, asante sana kwa time yako ndugu yangu.
Naam.
Umetisha sana.
Ah, thank you sana.
Ah, shit.